Waja wema waliopita walikuwa na akhbari kubwa na makarama makubwa, hadith wala haraj. Walikuwa na uwezo wa hali ya juu na elimu waliweka mbele, lakini pia walijipamba na sifa njema mpaka wakapambaukiwa kuwa auliaullah, mawali wake Allah, na zama zao pia zilikuwa zama bora kabisa. Yuko mwanachuoni mkubwa anaitwa Abu Ma'ashar Al-Falaki, na elimu hizo alikuwa nazo sana, ni mtu mzito, mwanachuoni mkubwa. Siku Imam Ghazali rahmatullah, Imam Ghazali ambaye anaitwa Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, siku miongoni mwa siku alikutana na Abu Ma'shar, akamuuliza swali, akamjibu, naye akauliza akajibiwa, akauliza la pili akamjibu, naye akajibiwa, akamuuliza Abu Ma'shar la tatu hakujibu, akashindwa. Watu wakasema kwamba Ghazali ana ilmu kuliko wewe. Akaambia Mungu hajaniafikisha tu kulijibu swali lake. Na Imam Ghazali kwa uchamungu wake, vipi shekhe, umemtatiza mpaka akashindwa kujibu? Ambia ni kadari tu, wala sina uhodari wa kuuliza maswali, Mungu kanikadiria tu katika swali hilo. Siku miongoni mwa siku akiwa anasafiri Abu Ma'shar na wanafunzi wake katika chombo cha maji, mawimbi makubwa yakawa yanaizamisha meli yao. Alikuwa amelala anaamshwa na vijana wake, akiambia shekhe, tunakufa. Kuamka kweli wanazama. Basi kwa karama walizokuwa nazo alisema neno kuiambia bahari, tulia, fauqa kalbahar, bahari tulia, kwa sababu juu yako kuna bahari mwenzio, akimaanisha yeye. Na kweli bahari ikatulia, hali ikawa shwari, japo ilikuwa mtaje kidogo Mungu, lakini bahari imeheshimu elimu yake ikatulia. Na akapata mtihani kidogo, wakati anasogea mbele kukatokea kijisamaki kidogo kikamsalimia shekhe yule na kikamwambia kina maswali, kinamuuliza eti shekhe, mwanamke ambaye mume wake kageuka jiwe, huyu eda yake inakuwa vipi? Shekhe kashindwa kujibu. Swali la pili, mwanamke ambaye mume wake kageuka punda, eda yake ikoje? Kashindwa kujibu. Kisamaki kile kikaambia, shika peni na karatasi uandike haya. Yule mwanamke wa kwanza aliogeuka punda au aliogeuka jiwe, eda yake atakaa eda ya kifo, na yule aliogeuka punda atakaa eda ya kuachwa. Alafu kisamaki kikamdogesha shekhe, kikamwambia, siku nyingine ukitaja watu waliokusomesha elimu ya dini, mlolongo wa mashekhe wako, usisahau kusema na shekhe wangu ni kijisamaki kidogo kimenisomesha, ili siku nyingine usiambie bahari tulia, juu yako kuna bahari mwenzio, useme kwa uwezo wa Allah yuko bahari mwingine. Kwa hiyo watu hao walikuwa na karama taulia. Kwa hiyo sisi ni muhimu kusoma habari zao, tuwaenzi, tuwapende. Na ukweli wa mambo, kitabu chetu cha Qur'an, Qur'ani yote ni historia, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Nasi, zote ni historia, zote ni historia. Angalia Suratu Quraish, liilafi Quraish Ila fihim rihlata shitai was-saif. Ikitoka liilafi inaingia alam tara. Vile zilivyokuwa na historia mpaka ilivyoshuka zamani, baadhi wakasema ile ni sura moja, Alam Tara na liilafi Quraishi ni sura moja, na ashawahi kusalishia Amir al-Mu'minin Umar, akasalishia Alam Tara na liilafi kama sura moja. Lakini ndani ukitizama kuna historia kamili ya mfalme Abraha alokuwa Yaman. Abraha ambaye alitaka kuvunja Kaaba na askari wengi, askari wengi. Mwenyezi Mungu anasema arsala alaihim tayran ababil, wakatumiwa askari wa ndege wakapatwa maradhi, wengine walikufa pale pale, wengine walifia njiani. Zote hizo ni historia. Kila unapogusa history. Kwa hiyo tumeachiwa mrithi, na mrithi wetu ni kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo leo tumemsoma Sayyidina Dhulkarnain, na inshallah tajaribu kupepesa yeye alifia wapi, ikiwa tumejua ametokea wapi, na ni muhimu tukajua alikuwa na miaka mingapi, lakini baadaye tumsimulie na Sayyidina Khadri ambaye ni Sayyidina Balia, na wote wametajwa katika sura hiyo hiyo, Suratu Kahfi. Sayyidina Khadri amesimuliwa ndani ya Suratu Kahfi, tumsome tummalize, alafu tutaendelea na ile ajalatu na tarikhia, gurudumu letu lile la historia. Na si tabu, tunaweza tukaanza tena mtume mmoja baada ya mwingine, kwa sababu ndani yake tunapata maarifa makubwa na ndo viliwazo vyetu. Juzi nilifika sehemu, kuna mtoto alikuwa anaozeshwa na mimi nishawahi kumsomesha. Miongoni mwa walimu wenzetu alisimama akasema maneno mazuri sana. Mtoto wa kike ni hafidha, amehifadhi Qur'ani. Akasema, mnajua kwa nini huyu mtoto kahifadhi Qur'ani? Kwa sababu mtoto huyu toka anazaliwa ndani mwao hamna TV. TV yake ni uso wa baba yake na uso wa mwalimu, na ni kweli. Akimtizama babake anamtizama mwalimu, na babake ni shekhe naye anasomesha. Kwa nini asisome Qur'ani? Leo watoto wetu wanashinda kwenye game PlayStation. Leo watoto wetu wanashinda kwenye ma TV. Vitoto vidogo leo ili vinyamaze simu. Sasa hizi sio simu, hizi ni sumu. Watoto wadogo leo wanavaa miwani, washaua kwa mionzi ya simu, kwa mionzi ya malaptop na ma TV. Wanamkuta mtoto simu ina mwanga mkali, hata kupunguza hawezi, na anatizama hapa na shingo yote. Utakuta watoto wengi wamepinda migongo sasa hivi na macho yanatoka machozi. Siku mbili tatu vichwa vinawauma, mnawatafutia miwani. Zamani mtu anayevaa miwani ni mbabu tena mkongwe kweli kweli, au mtu kasoma sana sana. Leo watoto wadogo wana miwani. Ndio maana hajakosea Mtume akisema miongoni mwa ishara za Kiyama itakuja fitna, haitoacha nyumba yoyote, itaingia. Shurahul hadithi wanasema fitna ndio hizo simu hizi. Simu hizi, simu zimechukua nafasi hata kwa sisi. Asubuhi ukiamka, tasbihi haina nafasi. Kwanza uingie WhatsApp. Ukiingia WhatsApp, ndani ya WhatsApp kuna magrupu 10. Na kila grupu moja lina message 1000. Utaka kujua wamesema nini, wamefanya nini. Muda wa dhikri haupatikani. Ukitoa tu salamu, simu imeita, umeweka vibration, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Utaka haraka haraka uchungulie nani huyo alinipigia huyo kabla hata ya istighfar. Sasa mwisho jamii tunaiharibu kwa kweli. Media zinasaidia, tunajua baadhi ya mambo, lakini na hasara yake ni hali ya juu.
Na kwa hivi sasa sijui kama utathubutu nyumba isiwe na vitu kama hivyo, kama utaeleweka. Na talaka itaombwa, wewe unaletea maisha ya kizee, ndani hakuna TV. Hizo za chogo zenyewe hazitakiwi sasa hivi, flat screen TV, flat TV, vitu vya namna kama hii. Kwa hiyo ziko athari za mitandao, tujitahidi kuzitumia vizuri, tugawe, tu maintain muda. Mtoto asiwe kushinda na TV muda wote na simu muda wote, upatikane muda wa Qur'ani, basi utaona naqlan itasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Kinyume chake tunaiacha Qur'ani hivi hivi. Msahafu sasa hivi unaota vumbi ndani, hauna nafasi. Enzi za zamani tulikuwa tunaenda kwa watu wazima, wanaenda kutusimulia qasas. Enzi za kale ikifika siku ya kisa cha Mi'raj, mtaa mzima watu wote wamejaa pale, tena wanaona ni habari mpya. Tulikuwa tunasoma habari za waja wema tu. Ilikuwa Ramadhani sijui 17 sijui 14, tunasomewa habari za Badri, watu wa Badri walifanya hivi, watu tunapata raha kubwa. Leo hii kama hivi sasa unaona msikitini baadhi ya watu waliopungua, wapo walioenda kuftari, lakini mwingine katoka tu msikitini kaenda kutizama TV, michezo, taarifa ya habari, magazeti kidogo, umeona hasara yenyewe. Na mwingine akikolewa na ule mchezo anachelewa kuja msikitini vile vile. Kwa hiyo nakuhusieni mimi na nyinyi tujitahidi hii mitandao, hasa sisi watu wazima, tuione ni sehemu ya mawasiliano na kupata taarifa muhimu. Tusilewe. Mtu mzima tena unacheza game vikatuni twi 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 hicho. Siwe hivyo bana. Usipoteze wakati. Usipoteze wakati, usighuriwe na vitu hivi. Muda wako ya amali, adhkar na nini. Lakini ndio vishatupiga. Umemkuta mtu ana simu ya milioni 2, yote ya kufanya nini hiyo milioni 2? Kuna matakwa na mahitaji. Sasa una simu ya milioni 2 na hata kiwanja una nini faida yake? Kiwanja una. Ikidumbukia chooni huko, swala yenyewe uswali. Kiswaswadu kinatosha. Hizo milioni 2 hizo, kajenge kibanda huko kidogo. Kajenge kibanda, na zikifika wakati wake zitakuja inshallah khair. Kwa hiyo ili tupate nafasi leo, mnasemaje Waislamu? Kisa cha Dhulqarnain kilikuwa kitamu si kitamu? Hey, kana kwamba ni habari mpya. Si habari mpya, Sura Kahfi imeshuka leo kwa sababu simu zimechukua nafasi. Kwa hiyo sasa hivi tuazimie inshallah, kila Alhamisi yetu tuje tuendelee na visa vyetu vya wahenga. Hawa ndo wahenga wetu, hawa ndo wahenga wetu. Tutapata thawabu, tutapata taalimu. Baada ya kuyasema hayo, naomba nikome hapa, nikushukuruni kwa kunisikiliza. Wajazakumullahu khairan ala husni istima'ikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqimis.